Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo napenda kuweza kukaribisha katika kile kipindi ukipendacho cha habari za magazeti, kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania, ikiwa ni Jumamosi tarehe ni 4 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2021. Basi tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele zinaanza kwa kutujuza kwamba hapa kuna vita nzito, makocha Simba Yanga wafunguka, mkokotonambe sisi tunapiga yoyote. Okay, hapo ni hicho ni kikosi Yanga na kikosi Simba vikiweza kujimwamba fai kabisa katika ligi. Kombe la Dunia Septemba 7 Tanzania vs Madagascar. Septemba 7 ni Tanzania vs Madagascar, ambayo hiyo game itapigwa saa 10 kamili jioni katika viwanja kwa Mkapa. Okay. Naam, hapa dalali anatia huruma, dalali anatia huruma. Bei ya uzi mpya wa shilingi 35,000 Simba msimu wa 2021 2022. Simba kazi ndio imeanza. Conte Bara Kisubi Kibu na freshi, uzi wa Simba wa moto. Okay, naam, hiyo ni Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Hapa twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba ugaidi wa Hamza gumzo kila kona, ni kuhusu tamko la polisi, wadau wa sheria waibua maswali, wataka iundwe tume huru kuchunguza. Okay, naam, huo ni ugaidi wa Hamza gumzo kila kona, hakuna ubaya kudai katiba, Dr. Hosea. Okay. Hapa inasema kwamba suala la Gwajima silaha la tua kwa waziri mkuu. Suala la silaha na Gwajima latua kwa waziri mkuu. Okay, mezani na kutoa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba hatima ya Gwajima silaha ndani ya CCM mikononi mwa Majaliwa, wahojiwa na kamati ya maadili ya wabunge wa CCM kwa tuhuma za kusema uongo na kushusha hadhi ya bunge. Polepole naye ahojiwa kwa kushabikia mtandaoni mambo yaliyokuwa yakifanywa na Askofu Gwajima. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Inasema kwamba mbivu mbichi, kesi ya Mbowe Jumatatu, tukio la Hamza nalo mbele ya ubalozi haliathiri uhusiano wetu, Balozi Clavel, ndivyo alivyosema na ndivyo alivyonukuliwa. Naam, amesema mbivu mbichi, kesi ya Mbowe Jumatatu. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3 katika gazeti lako hili la Jamvi ya Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za nyuma kabisa hapa inaanza kujuza kwamba Simba yaja na slogan mpya, yatangaza viingilio, uzi wa Simba hadharani kuzinduliwa leo. Okay, naam, katika habari picha tukimwona hapo, huyo ni msemaji mkuu wa Simba Sports Club katika habari picha, akiwa hapo akiweza kuelekeza waandishi wa habari. Uwanja wa CCM Kirumba wakataliwa CAF. Okay, Habari Leo kurasa zake za mbele kabisa inaanza kwa kutujuza kwamba Ufaransa yavutiwa amani ya Tanzania. Hiyo ni Ufaransa yavutiwa amani ya Tanzania. Taarifa pia utaipata katika kurasa wa 2. Hatima ya Polepole Gwajima silaha kwa kamati ya CCM bungeni. Okay. Hapa nasema kwamba Italia yatoa bilioni 3.4 Bilioni 3.4 kuisaidia sekta ya afya. Hiyo ni Italia yatoa bilioni 3.4 kuweza kuisaidia sekta ya afya. Taarifa pia utaipata katika kurasa wa pili. Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inaanza kujuza kwamba Stars yaipania Madagascar. Hiyo ni timu ya Tanzania, Taifa Stars yaipania Madagascar, ambayo game itapigwa hapa hapa Tanzania katika viwanja vya Mkapa. Simba Queens nao yatinga nusu fainali kombe la Samia la CECAFA huko Nairobi. Okay, naam. Twende gazeti Nipashe. Nipashe mezani siku hii ya leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2021, asema kwamba Gwajima silaha kutikavu CCM yumo pia Polepole wahojiwa na kamati ya maadili ya wabunge. Hatima ya Miko hatima iko mikononi mwa waziri mkuu. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili kama unavyoona hapo katika habari picha. Okay, naam. Nipashe kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linaanza kwa kutujuza kwamba Simba Day One Team on Dream, jezi mpya kuzinduliwa kama hizo za kimbiza kila kona. Simba Queens nao yapiga mtu 10 hat-trick 3. K napendeza. Naam, twende gazeti la Uhuru. Uhuru mikononi na gazeti la Uhuru leo kweli daima, kurasa zake za mbele kabisa linaanza kwa kutujuza kwamba CCM ya wabana silaha Gwajima na Polepole watuhumiwa kwa utovu wa nidhamu, mambo kuwekwa hadharani wiki ijayo. Taarifa hiyo kiundani zaidi unaipata katika ukurasa wa pili. Uamuzi kesi ya ugaidi iliyomkabili Mbowe kutolewa kesho kutwa. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa inasema kwamba Rais Samia akoleza moto Wizara ya Maliasili na Utalii. Rais Samia akoleza moto Wizara ya Maliasili na Utalii. Okay, Uhuru kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Nandy aita mashabiki aitaje. Taarifa hiyo taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 12. Siri ya Stara Thomas kuimba injili hii hapa. Huyo ni mtumbuizaji wa Tanzania Stara Thomas, siri yake kwenda katika kuama katika mziki wa kizazi kipya na kwenda kwenye injili. So hapo utaipata hiyo history katika ukurasa wa 13. Naam, Mobeto naye awasha moto Simba. Simba Queens yapiga mtu 10-0 na kutikisa Afrika. Okay, naam, inapendeza. Hayo ndiyo magazeti ambayo nimekuletea siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, ikiwa ni siku ya Jumamosi tarehe 4 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2021. Basi bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Bila kusahau yaliyo hit na kujiri kabisa ambayo yako top ni mbivu mbichi, kesi ya Mbowe Jumatatu. Pia tukio la Hamza mbele ya ubalozi halijaathiri uhusiano wetu. Huyo ni Balozi Claver. Na hapo hatima ya Gwajima na silaha ndani ya CCM mikononi mwa Majaliwa. Huyo ni Kassim Majaliwa, ndio anayesubiriwa kutoa hatima ya Gwajima na silaha ambao wanahojiwa na kamati ya maadili ya wabunge wa CCM kwa tuhuma za kusema uongo na kushusha hadhi ya bunge. Bila kusahau Polepole naye ahojiwa kwa kushabikia mtandaoni mambo yaliyokuwa yakifanywa na Askofu Gwajima. Naam, bila kusahau ugaidi wa Hamza umeshakuwa gumzo kila kona. Ni kuhusu tamko la polisi na wadau wa sheria waibua maswali, wataka iundwe tume huru na ichunguzwe. Okay, naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, bila kusahau kombe la dunia Septemba 7 ni Tanzania vs Madagascar, ambayo hilo kabumbu itasakatwa saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Mkapa. Okay, Unasema kwamba hapa kuna vita nzito, makocha Simba na Dar es Salaam Young African wafunguka, Mukoko Tonombe naye sio tunapiga yoyote. Okay, hivyo ni vikosi vya Simba na Yanga ukiweza kujimwamba fai kila mtu katika usajili wake. Basi bila kusahau ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, na kutakia usikivu njema na utulivu kwa siku hii ya leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.